Umeenda ku withdraw, ulienda ukiendanga kwa Monica.
Sasa unaniambia miaka 4 umekula ukikula 50 bob. Kwa miaka 4 umekula 50 bob.
Sijakataa, sikuwa nakula 50 bob, lakini ulichange one yote.
Nimekuomba msamaha.
Sitaki msamaha.
Nimekuomba msamaha.
Unaniomba msamaha ya nini?
Si turudi kwa nyumba tu hii mambo tumalize kwa nyumba.
Turudi kwa nyumba na nani? Jana ulikuwa klabu, yaani utafuta mwanamke mmoja hapo klabu mrudi naye kwa nyumba.
Ndoa tu.
Mimi najijua, mimi siwezi
Ah, mimi nitajiondoa
Utapasuka
tangatanga kama
tu.
msamba.
wewe.
Unataka mtoto, unanitaka. Si utaka,
Mimi siwezi enda kutangatanga kama wewe, mimi najijua.
si ukuwe na msimamo.
Na mtoto msahau.
Okay, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manzi. Tumekuja hapa kuongea mambo mawili matatu. Mambo tunaanzia kwa hii konde tunamalizania hapa. Mambo tunaanza hapa, tunamalizania hapa. We don't want to kuchukua hizi tupeleke kule, tunachukua hizi tunapeleka huku, tunachukua, si ndio ndugu yangu? Yeah, huyu amemalizana na ule. So pia sisi mambo yetu tumalizanie tu hapa. Na mimi sina mengi ya kuongea. Mke wako ako hapa na amesema anataka kuongea na wewe. Sawa?
Sawa.
Na mimi sitaki kuingilia mambo yenu niseme Kito ndiye anaharibu ama Kito ndiye anachochea. Siku hizi niliacha kuchochea. Siku hizi naongea ukweli. Penye tu wewe ulisema Wakamba wanakulanga watu, mimi hiyo kitu nasema. Kitu kile umesema ndo mimi nasema. Na hiyo sio kuchochea.
Sawa, sawa.
Sawa? Karibu. Mama, muelezee mambo.
Nimekaa na wewe 4 years, si ndio?
Ndio.
Lakini tumepitia mambo mengi sana tukiwa na wewe. Mtoto amegonjeka, hadi nilipata mtoto na CS. Atuja hizo zote unakumbuka, lakini ulikuja kuniambia je, mimi ndio the main.
Nakumbuka.
Unaniambia unafanya kazi ya salon. Sijakata, ulikuwa unanisaidia, lakini ulikuja ukachange once. Kuchange once, mtoto akagonjeka, utaki kutoa pesa za hosi. Nyumba ulipi. Yaani ulichange once, sijui ni nini kuchange. Ulichange once, hivyo tu once.
Baby, hebu ona. Yote yaliyopita naomba usahau.
Siwezi sahau, siwezi nikasahau.
Naomba usahau. Kwa sababu ule tumeachana, amesema hanitaki na mimi nikasema ni sawa.
Tumeteseka na wewe. Mtoto nilimfanya na CS. Hii uchungu yote nimebeba mimba miezi 9. Ulikuwa mzuri after that kitu miaka 3 umekuwa mzuri, lakini hiyo one year ulichange once.
Ni shetani tu alichochea, ni shetani.
Shetani mgani? Mbona unaekelea shetani?
Hata mimi nilijaribu kuacha lakini nilikuwa nimesha sijui.
Mbona unaekelea shetani? Mbona unaekelea shetani? Ulikuwa mzuri, ulikuwa unakuja na shopping, tunaenda out every Sunday, lakini ulichange once.
Sunipe chance turudie tena. Sunipe chance tena tu.
Hakuna chance na kupe, tunaachana.
Kwani mtoto utamlea peke yako?
Eh, mtoto nitamlea, my mom tutasaidiana na yeye. Maybe hadi uko na wengi huko nje.
Hakuna mwingine, ilikuwa wewe Monica peke yake.
Monica mgani? Si uliitikia Monica, ulikuwa unanicheat na Monica. Ukiniambia pa mimi ni the main. Mbona kama unatupenda, mbona ulitikia?
Sasa si wewe ni mama wa, si mama ya mtoto wangu.
Mbona ulitikia mtoto ateseke? Kasa hii mtoto nimemwacha wapi? Unajua kwenye mtoto wako?
Si umeniambia umemwacha nyumbani.
Nimemwacha kwa nyumba na nani? Hatuna maid. Mtoto nimeacha kama nimemfungia kwa na kifuli kadogi.
Wao ni maisha siku hizi ni magumu. Maid sasa.
Kadogi. Nimewacha kama nimefungia mtoto kwa nyumba kadogi.
Naomba tumalize mambo.
Hakuna kumaliza, tunamaliza na wewe. Hakuna. Mimi naye tunaacha.
Sasa ukitoka hapo naenda wapi?
Naenda kwa my mother in law. Kwanza nitaenda kwa sister yangu, alafu niende.
Sasa nyumbani utawaambia nini?
Nitawaambia everything, sitawaficha, hakuna haja kuwaficha. Siwafichi.
Unajua huko ni kwetu, ni nyumbani.
Nitawaambia kila kitu. Nitaenda, nitapita kwa mother in law, nimwambie everything, alafu nitoke huko mimi nirudi niende kwetu.
Sasa nani atakupatia transport? Nani atakupatia fare?
Niende kwetu. Si lazima ujue. Hadi sitaki pesa zako. Sitaki anything. Simu usitake kujua, usitake kujua.
Mtoto atakula nini? Mtoto sasa ni mgonjwa, sasa ni mtoto ni mgonjwa. Utaendaje na mtoto? Si ungengoja kwanza apone.
Si hapana.
Si ungengoja kwanza apone mtoto.
Kama ni mtoto alikuwa akupona angepona kitambo. Kama unatoa 50 bob, ukanidanganya aje umeenda ku withdraw, ulienda ukiendanga kwa Monica.
Sasa unaniambia miaka 4 umekula ukikula 50 bob. Kwa miaka 4 umekula 50 bob.
Sijakata, sikuwa nakula 50 bob, lakini ulichange once. Unaenda kazi every day every day. Hizo pesa zilienda wapi?
Kwa unafikiri kwenda kazi ni kuchota pesa? Saa zingine makastoma wanakosekana, maclient
Mimi sijakataa. Wewe ni mwanaume, ungeng'ang'ana juu chini mtoto apone.
naweza maliza hata wiki sipate customer.
Ungeng'ang'ana juu chini mtoto apone. Kitu ingine venye unalalalala na wanawake, mimi huwezi kuja ulale na mimi.
Hii kazi usifikiri ni supermarket. Hii kazi ni inabidi waujui yale napitia.
Kulala na mimi huwezi, na utawahi na usiwahi hadi ota hatutawahi lala na mimi tena. Si uliamua hivyo? Mimi nimekupea everything. Mimi ni msafi. Hakuna kitu, nguo na kufuli yangu nakuanga msafi throughout. Lakini uliona aje unicheat?
Si hata mimi kununulia nguo.
Mimi simu yangu na kupe yangu nashika hivyo everything.
Mimi sijawahi chungulia simu yako. Ulishaona nikichu mimi nachukua simu yako kama kuna
Lakini sinachukua simu ukiwa hapo.
Kama sina airtime.
Nachukuanga simu ukiwa hapo.
Kuna simu zingine haufai kuchukua. Baby kuna
Mimi napigiwangwa simu nachukua ukiwa hapo.
Mimi zinakuwa za job.
Wewe unaenda job gani? Mbona masingine unatokanga hivi unaenda?
Saa zingine kuna mtu anaweza kuwa anataka kunikasirisha nini, sitaki kuongea vibaya ama ushindwe ni nini.
Si mimi ni bibi yako, unaogopa nini? Unaogopa? Mi kitu yenye iko hapa, mi hatuwezi, mimi na wewe I make, mi nitaenda. Wewe uwache ukihanyahanya makastoma wako, hiyo ni furaha yako. Mtoto ulimletea ugonjwa, pesa za hosi hutaki kutoa. Mimi tunaachana hivyo, hakuna kitu ya kuongea. Mother in law nitamwambia ukweli yote, my mom nitamwambia ukweli yote venye uko.
Hii mambo singetaki ifike nyumbani.
Ukisikia utatafuta mwingine ni sawa.
Singetaki ifike nyumbani tafadhali.
Itafika. Mbona hutaki ifike?
Singetaki ifike nyumbani.
Ni umeleta, itafika. Hiyo mambo yote itafika. Ni umeleta hiyo mambo yote.
Sasa kama Mungu anasamehe, wewe huwezi samehe.
Si mtoto amegonjeka? Mi siwezi.
Mara ngapi umenikosea wewe mwenyewe lakini nakuvumilia.
Mi sijakataa, lakini hii siwezi kusamehe, moyo wangu unaumia.
Mara ngapi hata saa zingine unakataa kupika na chakula haiko na kile unasema hujisikii.
Mbona unicheat ukiniambia hapa? Unaniambia sijui mimi ni the best, sijui oh, unakuanga mzuri.
Sasa kama hutaki kupika na unasema sijisikii, unatarajia mimi nifanye nini?
Wewe utakaa peke yako. Ama ukisikia utaenda kutafuta mamalaya na huko utatafuta.
Ona, hiyo mambo tusahau, tuanze upya, tugange yajayo.
Tusahau nini? Hakuna. Aje utaenda kupanga na mwenye mtapanga na yeye, mimi sitaki. Nimesema hivyo sitaki. Utaenda kupanga na wewe mwenye utapanga na yeye. Wewe ndio ulijitakia hivyo. Hii kitu yako uende uzurudishe huko. Lakini si mimi utailala na mimi. Mimi nitaenda nikiendanga, nusaona mimi. Simu ulinibaia.
Mimi sitaki simu yako, simu yako nataka ya nini?
Nitakuachia. Mimi sitaki kujua, si utapewa wenye unapeanga.
Si labda watu wengine kwenye unaenda watakutafuta.
Ah ah, sitaki. Nitaenda kuchukua ingine.
Lakini fikiria kabla uchukue uamuzi.
Uamuzi gani? Nimeamua.
Fikiria kabla uamue.
Unataka? Oh, si unataka nikae chini. Huku ukileta wanawake wengine, tusikie, huku ukileta wanawake wengine, mimi nikiwa nimekaa hapo chini hivi.
Ningekuomba
Hadi siku hizi unanikazia kutoka hadi church siendangi. Siendangi. Sometimes unaniambia tukae huku, tukikaa dakika 5 umepigiwa simu umeniachanisha. Eh? Unatakaje? Mimi na wewe hivyo imeisha hivyo.
Hata saa hii mama alikuwa ananipigia simu akiniuliza tukaje, namwambia tuko sawa. Tena sikie.
Mbona umdanganye? Nitamwambia kweli yote. Kwanza hadi nitatoka hapa nichukue mtoto nipake manguo. Nimwambie mama nikukuja na kuja.
Sasa utapaki manguo, uko na pesa ya kwenda huko?
Mimi sitaki kujua kwenye nitatoka. Nitaenda hadi mguu.
Mbona utese mtoto? Mbona umtese sasa hivi?
Mtoto aliteseka kitambo. Si ulishatesa mtoto? Mtoto ulishamtesa. Utabaki hivyo. Mother-in-law lazima ajue kweli yote. Yote. Hakuna kitu namficha.
Nimekuomba msamaha.
Yote. Sitaki msamaha.
Nimekuomba msamaha.
Unaniomba msamaha ya nini?
Si turudi kwa nyumba tu hii mambo tumalize
Turudi kwa nyumba na nani? Jana ulikuwa klabu. Yaani utafute mwanamke mmoja hapo klabu mrudi naye kwa nyumba. Si unaletanga hadi wanawake wanalala kwa kitanda yangu kukosa heshima. Hiyo ni heshima gani?
Na bado sina kifunguo ya nyumba.
Mimi sijui kwenye utatoa. Kila mtu anakuwa na kifunguo yake. Mimi naenda nichukue mtoto, mimi niende. Vitu za tumenunua tumesaidiana kununua uachwe nazo, sizitaki.
Hata utako na adhabu kama sasa umeamua, kama umeamua, lakini mimi nakuomba kaa tujenge.
Sitaki.
Kaa tulee mtoto.
Tujenge nini? Ah, cheat mimi utakuwa ukileta Utakuwa ukileta mamalaya kwa nyumba.
Mimi sitarudi kufanya hivyo tena. Sitarudia kufanya hivyo tena.
Mimi nikiwa nimekaa chini.
Sitarudi kufanya hivyo.
Ah ah, we utaenda uapologize mtu mwingine, mimi hatu.
Sasa ni apologize na nimekosea we. Kati niende kupologize dunia na nimekosea we.
Ah, ah. We, mimi sitaki kujua.
Au na cheki. Vile tulianza hawakuwa.
Cheki nini? Sicheki. Sijakata hawakuwa.
Kumbuka.
Lakini me and you iko hivyo. Hadi sasa hii wako wanajionea. Hii drama yote ni nani ni wewe. Mi simu yangu imeangaliwa, sijakucheat.
Ama ulikuwa umepanga na huyo jamaa au watu wa makamera?
Jamaa mgani? Hakuna kitu si tulikuwa tunatoka wapi?
Ama mnajuana na yeye?
Tulitoka hosi.
Ama mnajuana na yeye?
Tulitoka hosi hadi tulikuwa na wewe, tunajuana wapi?
Mbona alianza mambo na magift magift? Sasa ndio gift umepata?
Eh, hii ni gift kwanza na appreciate. Alituma nijue kweli. Nasikia raha sana juu alituma nijue kweli. Kama si yeye ungeishi kunicheat hadi pengine ningeshikwa na ugonjwa kama mtoto wangu. Unaenda unahanyahanya, unakuja unashika mtoto, mtoto anapatwa mpaka na ugonjwa. Unaenda unalambana, afu unakuja unanikiss. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Hadi unabaiana mapanti kila panti panti mabra.
Ni kawaida, ni zawadi kama vile naweza kukuzawadi.
Eh, mimi mwisho umeniletea zawadi siku gani?
Mara ngapi nakupatia?
Unaniletanga zawadi mwisho siku gani?
Zawadi ya nini?
Manguo yote uko nayo kwa nyumba. Sasa unataka tufanye supermarket ya nguo?
Eh, sio ni furaha yangu. Unaniletea kanguo kazuri na vaa nikitokea na nakuwa mtu beauty hadi wenyewe wanaona niko na bwana mzuri.
Mimi already nakujua, already najua.
Kama unanijua ungekuwa umenifanyia hizo mambo zote. Eh, so me and you it's over. Mtoto nitamlea, sitaki kitu yote kukuhusu mimi. Na mother in law atajua kweli yote, my mom atajua kweli yote. Sitaki anything from you. Kila kitu ya nyumba nitakuachia. Mi na wewe imeisha hivyo, imeisha hivyo. Tumekaa naye 4 years. Hizo 4 years zimepotelea hivyo. Juu ya nani? Juu yako. Mimi nimeishi kutembea hivi hii barabara hivi.
Acha hasira, hasira ni hasara.
Hasira, najua hasira, hasara.
Just siku mbili tu ndio ibomoe kitu ya miaka 4.
Bas. Siku mbili nini? Eh, acha ibomoe. Nataka ibomoe kabisa.
Siku mbili.
Hadi already imeshabomoa.
Siku mbili tu.
Eh, imeshabomoa. Imebomoa kabisa. Mtoto namwendea kwa nyumba. Mimi niende wapi? Kwa mama yangu. Na nimekuambia mother in law atajua kweli, mama yangu atajua kweli. Vitu za nyuma ishi kunifanya za kwenda kulala na wanawake wengine, unaletea mtoto ugonjwa.
Wangapi?
Unaenda kulambana, unakuja unanichumu.
Wangapi? Wangapi?
Unaendanga kulambana huko alafu unakuja unanikiss. Hiyo ni nini? Si pia mimi utaniletea hiyo ugonjwa. Ugonjwa zenye hakuna.
Sasa hiyo ni mambo gani unaongea? Hiyo ni mambo gani unaongea?
Mambo yenye iko. Wewe unaenda unaambia mwanamke panua mamiguu, unamlamba vizuri hapo ka dogi. Alafu unakuja unanikiss. Unaona hivyo utaleta mwanamke mwingine au makastoma wako wazuri. Utawaleta, ukienda kulambana unakuja unawakiss. Mimi sitaki. Mimi nitalea mtoto peke yangu, sitaki usaidizi wako kabisa. Na mother in law atajua kweli yote. My mom atajua.
Hebu fikiria, hebu tutoke hapa twende, hebu tutoke hapa twende nyumbani.
Sifikiri, hakuna kitu nafikiria. Twende wapi? Mkiwa na nani?
Twende nyumbani.
Mkiwa na nani? Mkiwa na nani?
Jamaa, hebu njoo ba, tumekubaliana yameisha bana.
Mkiwa na nani?
Cheki, mimi narudi naye nyumbani.
Mrudi na nani? He, over my dead body.
Na bibi yangu.
Mnaona yeye nyumbani.
Mimi ukiniangalia hivi nakaa bibi yako.
Sasa bro, in short wewe unataka nani?
He.
Unajua kama we ni mwanaume kama mimi. Hakuna wanaume hupitia mengi.
So mara ukiwa na huyo unamtaka. Mara huyu unamtaka, unataka nani? Kuuliza tu. Si eti ako mbali, ako hapa, unataka nani? Okay, madam, kuja tu kidogo dakika moja. Nataka uambie huyu, useme tu hiyo neno, sitaki kukosanisha watu hapa. Simama hapa. Wakati alikuwa nawe alikwambia aje?
Alikuwa ananiambia turudiane.
Alikuwa anakuambia mrudiane, si ndio? Simama hapa. Alikuwa anakuambia mrudia?
Mrudiane.
So sasa anaambia huyu waende naye. So that's why That's why nimekuita urudi hapa.
Sababu ya mtoto, sababu ya mtoto. Sababu ya mtoto.
So upendi huyu, unapenda mtoto.
Sasa mtoto atateseka.
Ndio swali nakuuliza, upendi huyu unapenda mtoto?
Ndio.
Lakini unapenda huyu.
Ndio.
Mimi nilishakumwambia
Haya, so fanya hivi, wewe mwenyewe waambie hizo reasons sasa. Ambie huyu, ongea wakisikia. Sema sitaki wewe sababu ya hii na hii na nataka huyu sababu. Ongea wakisikia.
Sitaki kuongea, sitaki kuongea.
Bro, hapa tutaki kukosanisha watu hapa. Ongea huyu akisikia ama huyu akisikia. Usiende ukae chini uanze kupigia huyu simu huyu mdanganye ama upigie simu huyu mdanganye, uwakosanishe tena. Baadhi ya wanawake wameongea hapa kama wanawake wako na akili. Na umeelewa na mtu anaweza wakosanisha tena ni wewe labda. Why are you doing this? So nataka uongee wakisikia. Umechoose mgani mbele ya hawa wawili? Umechoose mgani?
Actually hata hakuna mwenye anamtaka.
Yeah, umechoose mgani?
Monica.
Umechoose
Monica msahau, nishakwambia. Nishakwambia nisahau.
Huyu akitaka kukaa peke yake nitamlipia nyumba.
Unaniambia twende.
Mtoto
ulete Monica.
Mtoto akae nini?
Sasa ulikuwa unamwambia muende wapi?
Si kwenda.
Eh, hadi leo
Kwa sababu mtoto ako nyumbani. Mtoto ako peke yake.
Mimi nimekwambia siendi mahali. Over my dead body.
Lakini hutaki Monica.
Mtoto
Lakini hutaki.
Sasa mkienda na mimi nitaenda na nani?
nambeba.
Naenda na huyu ama?
Mtoto msahau.
Si umekuja peke yako. Si unajua.
Oh, it's good umesema. Eh, nitaenda peke yangu juu sikutaki hata sitaki kuitanishwa na wewe tena.
Ngoja, mtoto hebu na wewe mtoto. Sasa mtoto aenda ateseke nje.
Mtoto nini? Ateseke aje?
Sawa, mimi nitatoka kule.
Ateseke na kona mama.
Ni wangapi hawana baba wako huku nje na hawateseki?
Wewe unatoka kule eh? Unatoka kule. Uenda wapi?
Mimi makosa nimefanya, nimekubali.
Lakini asiende kutangatanga huko atese mtoto. Mimi nitajiondoa tu.
Mimi najijua, mimi siwezi.
Ah, mimi nitajiondoa tu.
Msamba. Unataka mtoto, unanitaka. Si utaka
Mimi siwezi enda kutangatanga kama wewe. Mimi najijua.
Si ukuwe na msimamo.
Na mtoto msahau.
Unawezaje nitaka na bado
unataka mtoto upelekee Monica? Monica
ukitaka matunda taka na mti yake. Acha kusema ati unataka mtoto. Unataka mjua alitoka wapi?
Penda maembe na muembe.
Eh.
Wewe utaenda hivyo. Kaa hivyo. Unaona wenye ulikuwa na club au makastoma wako, ende utafute mmoja hapo.
Sasa uamuzi wako umese. Okay. Sawa.
Maamuzi wangu sikutaki.
Hata mimi simtaki.
Over my dead body. Sikutaki.
Mimi nikisema simtaki.
Muongee tu kawa.
Tushaelewana na huyu.
Tutasaidiana.
Mimi nimemwelezea vizuri nikamwambia sikutaki, asikae na yeye akidhani ati mimi niko na wewe.
Unachagua mtu mwenye hakutaki. Wewe kaa peke yako.
Simtaki.
Yaani utafute customer mwingine. Tutasaidiana na huyu. Mtoto msahau and forget.
Nishakusamea kwa kuniharibia muda. Na nimeshaongea na bibi yako.
Pia mtoto msahau hivyo kabisa. Venye ulisahau kunyonya hivyo pia mtoto msahau.
Kwani huku umefikiria consequences of cheating?
Msahau. Unaniambia sweetheart sijui nini. Hadi maybe pia mimi utaniletea ugonjwa. Mimi sitaki kukufa mapema.
Wewe kama hakutaki mimi sikutaki. Nenda ukatafute bibi mwingine.
Ama customer.
Sinisaidie na funguo ya nyumba basi.
Funguo ya nyumba wewe, kila mtu ako na funguo yake. Mimi niko na yangu. Mimi naenda nifungue nichukue mtoto niende kwa mother in law.
Alipoteza jua iko kwangu, iko wapi?
Maybe iko kwa demu mwingine customer, ndio uliza ma customer wako. Hadi funguo ujui.
Akukudenja.
Umuogope. Ati hapa ananiita, unanibebe nini?
Yaani ungetuletea after kujilinda hiyo miaka yote hata ungetuletea ugonjwa.
Funguo. Hadi ajui funguo za nyumba ziko. Na unaona funguo?
Kwani unalala nyumba ngapi wewe? Unalala nyumba ngapi?
Funguo ajui kwenye iko. Afu unanitisha funguo. Funguo ni kutolewa wapi? Kwa masikio ama kwa mapua? Funguo
Wewe ni hivyo. Enda utafute bibi, mimi sikutaki, bibi yako amesema hakutaki.
Mimi simtaki. Na mtoto usahau. Unaona venye ulisahau kunyonya matiti ya your mom? Pia mtoto usahau hivyo kabisa.
Acha kuleta mama hapa.
Kabisa.
Mama imuhusu.
Kabisa.
Mama imuhusu.
Imuhusu, lakini lazima niambie mother-in-law ukweli na niambie mama yangu ukweli yote venye umekuwa mhanyihanyi.
Yeah. So, Nani nipee mic yangu?
Hivyo vyote.
Wasichana wamekukataa. Enda basi. Simameni hapo wasichana. I like your unity. Umenisikiza?
Eh.
Lakini mlipigana ya kwanza. Sipendi vita za kupigana, but I like your unity. Sawa?
Yeah.
Wewe umeamua.
Eh, nimeamua kabisa. Kabisa. Nitaenda nichukue mtoto niende nikae na my mom.
Sawa. Umesema mtoto nani? Ulisema mtoto nani?
Tabitha Wanjiru.
Tabitha nisalimie. Bye. Tuonane. Usiende penye yako. Mtoto sasa mtoto ako wapi?
Ako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba.
Eh, niacha kama nimemfungia.
Acha niongee na wewe kidogo. Sawa. Yaani itakuwa namna gani? Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.